Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingine tena nataka tukaweze kusikia neno la Mungu, kwa sababu ni wakati ambapo tunaishi kwa sababu ya neno. Nataka tukaweze kuangalia juu ya madhabahu. Kichwa cha neno andika tu umuhimu wa madhabahu. Tunapozungumzia madhabahu tunazungumzia kanisa. Sasa nataka uandike tu kichwa umuhimu wa madhabahu ama umuhimu wa kuwa na madhabahu yako. Katika maisha haya watu wengi hatuwezi kujua maana ya kanisa, ni kwa sababu tuliambiwa tuenda kanisani. Lakini wakati tunafundishwa tunapata umuhimu wa kujua maana ya kanisa. So kanisa maana yake ni mahali ambapo mtu anaenda kutafuta msaada. Na unaweza kujiuliza msaada huu ni msaada gani na msaada umetoka wapi? Nataka ukaangalia katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 28 mstari ule wa 10. Mwanzo 28 mstari wa 10, tukaweze kuona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaandalia mtu mahali ambapo ataweza kupata msaada wake wa maisha. Maana mtu lazima awe na chanzo cha msaada. Maandiko yanasema Yakobo aliondoka Beersheba akaelekea Harani. Alipofika mahali fulani akalala hapo kwa sababu jua lilikuwa limetua. Alichukua jiwe moja la mahali hapo akaliweka chini ya kichwa chake akalala. Aliota ndoto, na katika ndoto hiyo aliona ngazi iliyosimamishwa duniani na ncha yake inafika mbinguni. Malaika wa Mungu walikuwa wakipanda na kushuka katika ngazi hiyo. Mwenyezi Mungu alisimama juu ya ngazi hiyo akamwambia, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi unayoilalia nitakupa wewe na wazawa wako. Wazawa wako watakuwa wakeni wengi, samahani, wazawa wako watakuwa wengi kama mavumbi ya dunia, na miliki yao itaenea kila mahali, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Kwako jamii zote duniani zitabarikiwa. Mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda popote uendapo na kukurudisha katika nchi hii. Sitakuacha mpaka nitakapotimiza ahadi niliyokupa. Ndipo Yakobo akaamka usingizini akasema, hakika Mwenyezi Mungu yupo mahali hapa, nami sikujua. Yakobo akaogopa na kusema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu na lango la mbinguni. Yakobo akaamka asubuhi na mapema, akachukua lile jiwe alilokuwa ameliweka chini ya kichwa chake, akalisimika kama nguzo na kuliweka wakfu kwa kulimiminia mafuta. Akapaita mahali hapo Betheli, lakini jina la awali la mji huo lilikuwa Luzu. Kisha Yakobo akaweka nadhiri akisema, iwapo e Mungu utakuwa pamoja nami na kunilinda katika safari yangu, ukinipa chakula na mavazi, ili nirudi nyumbani kwa baba yangu salama, basi wewe Mwenyezi Mungu utakuwa ndiwe Mungu wangu. Nalo jiwe hilo nililolisimika hapa kama nguzo litakuwa nyumba yako Mungu. Nami nitakupa sehemu moja ya kumi ya vitu vyote utakavyonipa. Wakati Yakobo alikuwa anaondoka akienda kwa mchomba wake, alifika mahali panaitwa Luzu, na alipolala Ngazi ilishuka kutoka mbinguni, na hiyo ngazi kulikuwa na malaika wanashuka na kupanda, wanashuka na kupanda. Na maandiko yanasema kwamba hapo juu kulikuwa ndiko, hapo juu ya ngazi Mungu alikuwa amesimama juu ya ngazi. Yakobo akasema mahali hapa ni mahali patakatifu, naye akasema hapa ni kwa nyumba ya Mungu. Na unaposoma maandiko ukiendelea, Yakobo alipoenda kwa mchomba wake na akarudi, aliporudi alirudi mahali pale. Katika kitabu cha Mwanzo 35 alirudi pale na akajenga madhabahu ya Beteli, ilijengwa na Yakobo. Ni kumaanisha nini? Ya kwamba mahali ambapo wewe unaabudu, kanisa lako ndiyo madhabahu yako, na hayo madhabahu ndiyo unatoa msaada. Mungu huwa anatuma malaika wake wanakuja kwa madhabahu. Mungu akaambia Yakobo katika maandiko hayo ya kwamba jamii yote itabarikiwa katika wewe. Na ndiyo maana watu wanakusanyika mahali na wanafanya madhabahu ili ya kwamba hiyo madhabahu ikuwe connection, muungano wa Mungu na watu. Mungu anatuma msaada kwa madhabahu, alafu watu ambao wanakuja madhabahuni pale wakiitwa kwa jina la Mungu wa madhabahu hayo wanapata nguvu, msaada wa Mungu ambao umekuja kutokea kwa Mungu kupitia kwa njia ya malaika. Maana maandiko yanasema kwamba malaika walikuwa wanashuka na wanapanda. Ni kumaanisha katika madhabahu Mungu huleta malaika, na hawa malaika kuna wale wanapeleka ripoti na kuna wale wanaleta ripoti. Ndio unaona watu ambao wako active katika mambo ya Mungu na wako na kanisa lao na wanalitamini na wanaomba Mungu, wana imani nayo, mambo yao inabadilika. Ni kwa sababu kuna malaika ambaye huleta ripoti madhabahuni na kuna malaika ambaye anarudisha ripoti kutoka madhabahuni, na Mungu mwenyewe amekaa juu kupokea hiyo ripoti na kurudisha majibu. Hiyo ndio maana ya madhabahu. So wakati umeokoka, ukiwa mtu mfifu katika kuhudhuria mikutano ya madhabahuni, kubadilika kwako kunakuwa ngumu, maana kuna ripoti ambazo zinachukuliwa tu kutoka madhabahuni, hazichukuliwi kutoka katika kila mahali. Kuna ripoti ambazo zinachukuliwa tu madhabahuni peke yake. Na hivyo sasa ukaweze kujua kwamba wakati unaenda katika madhabahu, yule mtu ambaye Mungu ameweka pale kuwa mlinzi wako, kama huyo mchungaji wako, yeye ni yule ambaye anapokea ripoti na yeye ndiye anafanya hayo madhabahu yakuwe active. Wewe kuingia na kutoa sacrifice yako unakamilisha maandiko. Yakobo akasema ya kwamba katika nyumba hii ambayo nitakujengea mahali hapa, hapo ndipo nitatoa kila sehemu yangu ya kumi ya kila kitu utakacho nibariki, kila kitu. So wewe mtu wa Mungu una ruhusa ya kutoa sehemu ya kumi ya kila kitu ambacho Mungu amekupea. Sio kila kitu ambacho Mungu amepea mtu fulani. Wewe unajua ni nini Mungu amekupea. Inafaa utoe sehemu ya kumi ya kila kitu ambacho Mungu amekupea, na unatoa kwa hiyo madhabahu ambayo Mungu amekuchagulia, amekuweka, unayaamini na unayadhamini. Lakini kuna watu ambao wamebarikiwa lakini hawana madhabahu. Leo haka hapa, kesho ako kule, kesho ako kule. Sasa hata Mungu anashindwa akijibu maombi hapa, atajibu kwa, utajua imetoka wapi. Ndio Mungu akaambia Yoshua kwamba hamutaabudu kila mahali, mtachagua mahali ambapo mtaweza kuniabudu mnapoingia katika nchi ya baraka. Ndio unaposoma Yoshua mlango wa kwanza, maandiko yanatuambia kwamba wakati wana wa Israeli, mlango wa sita, wana wa Israeli walipoingia katika nchi ya Yeriko, walipanda madhabahu mahali panaitwa Gilgali. Walipoingia tu wakavuka Yordani. Walipovuka tu Yordani, walijenga madhabahu inaitwa Gilgali. Wakasonga kidogo, Wakajenga Shilo. Walikuwa wanatengeneza kambi, madhabahu ambayo mawasiliano na Mungu itakuwa ikiwafikia wanapoendelea. Wakati wana wa Israeli walipoingia katika nchi hiyo ya Yeriko, nao wakasoea. Kuna mazoea, kuna watu wanalia kuingia kwa baraka, na baada ya kuingia kwa baraka wanazoea. Mungu alikuwa amewaambia ya kwamba mkiingia wenyeji wa nchi mkaweze kuangamiza. Lakini kuna watu walikataa. Wakati waliingia katika nchi wakaweza kuona mema ya nchi, wakaona watu wazuri, walikataa kuangamiza. Hivyo hivyo mpendwa, wakati umeokoka kuna mambo ambayo inatakiwa uachane nayo, lakini kuna mambo ulifuka nayo ukaokoka nayo ukaenda nayo kanisani ukakiri Yesu na umekataa kuyaacha. Hayo mambo ndiyo hiyo makabila ambayo Mungu alikuwa anazungumza. Hayo makabila ilifanya Mungu akaweza kukadhabikia wana wa Israeli. Wacha tusome kitabu cha Waamuzi mlango wa kwanza mstari wa 31. Inasema, watu wa kabila la Asheri hawakuwafukuza wakazi wa miji ya Ako, Sidoni, Alabu, Akisibu, Heliba, Afeka na Rehobu. Hawa watu ambao wenye ninasoma hawa, kina Sidoni, kina Alabu, kina Ako, ni makabila ambayo Mungu alisema ya kwamba ukiingia katika nchi hiyo ufukuze. Na ndiyo unaona hata katika maisha yetu kuna vitu ambavyo Mungu wakati alituita alisema ya kwamba ukiokoka hizi vitu achana nazo. Lakini wakati mtu anaokoka anaingia kwa baraka ya Mungu, hawezi kuachana na hizo vitu. Wapendwa, huwa inaleta mapiko. Wakati waliendelea kujimutu kumiliki pamoja na hao watu bila kuwafukuza, Mungu aliweza kuinuka. Tusome kitabu cha Waamuzi 2 kwa sasa penyewe. Maandiko yanasema malaika wa Mwenyezi Mungu aliondoka Gilgali. Maandiko yanasema malaika aliondoka Gilgali. Malaika aliondoka Gilgali. Gilgali ni wapi? Malaika alitoka katika madhabahu ambayo Yoshua aliweza kupanda. Aliondoka Gilgali. Wakati Mungu aliweza kusaidia Waisraeli wakavuka Yordani, wakaweza kusimamisha madhabahu ya Gilgali, Mungu alituma malaika wakakuja wakaishi katika madhabahu ya Gilgali. Ndiyo maandiko yanasema malaika wa Mungu aliondoka Gilgali akaenda Bokimu, akawaambia Waisraeli. Waisraeli walikuwa wamekaa Bokimu, na huko ndio walikuwa wamechanganyikana na makabila kadha wa kadha ya mataifa ambayo Mungu alikuwa amewaambia kwamba hamutaweza kukaa nao wakati mnaingia, wafukuze. So malaika akatoka Gilgali. Nataka nikwambie mpendwa kwamba wewe hayo madhabahu yako inakaa na malaika wako kukulinda na kukuchunga kila mahali unapoenda. Hasa kama hauna madhabahu, hauna mtu wa kukulinda. Maandiko yanasema malaika alitoka Gilgali akaenda Bokimu, akawaambia wana wa Israeli, niliwatoa nchini Misri na kuwaleta katika nchi ambayo niliahidi kwa kiapo niliahidi kwa kiapo babu zenu. Nilisema kwamba sitalifunja agano langu nanyi kamwe. Na kwa upande wenu niliwaamuru msifanye agano na wenyeji wa nchi hii, na kwamba madhabahu zao mtazibomoa. Lakini nyinyi hamukuitii amri yangu. Kwa nini mambo haya? Malaika alitoka Gilgali. Mpendwa, nataka kuambia kwamba malaika wako, malaika wangu anakaa katika madhabahu yangu, malaika wako anakaa katika madhabahu yako. Usiachilie neema yako iliyo katika madhabahu.
Jua ya kwamba katika madhabahu ndiyo kuna mahali ripoti yako itafika. Adui asikupembeleze, mapepo yasikupembeleze, eti uko na nyumba utaombea ndani. Haiwezekani. Yakobo alikuwa na nyumba lakini atengeneza madhabahu. Na wakati wewe umeweza kuamua mambo haya, takiwa ujue kwamba hata katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 19, Daudi alikuwa anafuatwa na Sauli. Wakati aliona amesitiwa, alikimbia kwa Samueli nyumbani. Samueli alikuwa anakaa mahali panaitwa Rama. So, Daudi alipofika Rama, akaeleza Samueli matatizo yake yanayomkumba. Samueli alimwambia, Bwana, mambo yako haya, mambo yako haya, mambo yako haya hayastahili kwa nyumba yangu. Ondoka twende madhabahuni. Wakaenda kwa kanisa. Wakati Samueli aliteuliwa na Mungu, alijenga madhabahu mahali panaitwa Nayoti. Lakini wakati aliitwa kwa madhabahu ya Shilo. Lakini kwa sababu ya uasi wa hiyo madhabahu, Mungu aliambia Samueli ajenge madhabahu mengine, akajenga mahali panaitwa Nayoti madhabahu. Sasa Samueli akaondoka na Daudi, wakaenda Nayoti. Walipofika Nayoti, ndio wakaanza maombi. Maana Samueli alijua kwamba matatizo ya Daudi hayawezi kusuluhishwa katika nyumba yangu. Wewe naye nitakiwa ujue kwamba kuna matatizo ambayo hayawezi kusuluhishwa kwa maombi ya nyumbani au kwa maombi ya nyumba ya mtumishi wa Mungu. Kuna nguvu ya mtumishi wa Mungu katika nyumba yake na kuna nguvu ya Mungu katika madhabahu ya Mungu. Hiyo ndiyo maana ya madhabahu. Malaika wa Mungu huwa wanatumwa kukaa katika madhabahu, wakitoka madhabahuni wakipeleka maripoti. Unaona huyu anatoka Gilgali anapeleka ripoti Bokimu kwa Waisraeli. Ndiyo nataka nikwambia kwamba ukiwa mtu ambaye ni active kwa madhabahu yako, ukiyadhamini madhabahu yako, ukithamini kanisa lako, ukithamini mchungaji wako, ukithamini huyu ujumbe wa Mungu ambao Mungu ameweka kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameweka kwa mkono wako, Mungu atatuma malaika wake kutoka katika hiyo madhabahu akaweze kukufuata, akwambie kila ambacho unahitajika kufanya ili ukaweze kuleta amani katika maisha yako. Mungu awabariki sana wapendwa. Majina yangu niita Apostle Nicodemus. Mungu akubariki na akupe ufunuo zaidi wakati unasikia neno hili ili kaweze kutuwezesha kuishi katika njia ya Bwana. Barikiwa katika jina la Yesu Kristo.